Ni jambo la kusikitisha, lina huzuni na linatuumiza sana wote kwa ujumla. Na niseme hadi mida hii tunapoongea, awali tulikuwa na watu 19 waliopoteza maisha, mpaka saizi ni watu wamefika 20. Na tunaendelea kutoa taarifa kwa ndugu na familia ili kuweza kuitambua hiyo miili. Tunafahamu mpaka hivi sasa ni watu watano hivi tu ndio wameweza kutambuliwa na wengine bado. Lakini kutokana na uchache wa vyumba vya kuhifadhia maiti kwenye mji wetu, kwenye hospitali yetu hii ya Mafinga, baadhi ya miili 12 tunaipeleka mkoani Iringa kwenye hospitali ya rufaa kwa ajili ya kuhifadhiwa zaidi. Na wanandugu watakapokuwa wanakuja tutawaelekeza waweze kufika pale Iringa kwa ajili ya kuitambua na kuichukua miili yao ya ndugu. Lakini pia niseme tukio hili limetokea siku hii ya jana. Sababu kubwa ni madereva kutotii sheria bila shuruti. Kwa sababu kwa awali kulitokea ajali ya lori ambalo limbeba mazao mbalimbali yakiwemo viazi likitokea Mbeya kwenda Dar es Salaam. Sehemu iliyopatia ajali kulikuwa na dereva pamoja na konda wake, hawakuwa wamepata majeraha makubwa, madogo madogo ambayo iliwafanya waweze kufika hospitali. Lakini baadaye, na nishukuru sana na nipongeze sana wenzetu wa jeshi la polisi, kwa kweli wamekuwa mapema kabisa. Tukio lililotokea tu la ile ajali ya lori waliweza kufika pale na walikaa mpaka siku ya leo hii, hadi sasa tunavyoongea bado wako pale. Na kama mnavyoona kamanda RPC hapa Bukumbi ACP naye amekuja. Kwa hiyo ajali ile ya mwanzo iliyotokea ambayo haikuwa na kifo, polisi waliweza kufika pale mapema sana. Sasa baada ya pale, kwa sababu kulikuwa na utaratibu wa kuzuia magari kwa ajili ya kutoa taarifa, kusimamisha magari wapewe taarifa kwamba mbele wanakoenda kuna tatizo hili la gari limeanguka. Na ndipo hapa sasa magari haya mawili yaliyofuata baadaye, kuna Costa ilisimamishwa kwamba pengine wapewe maelekezo wanakoenda wawe waangalifu zaidi. Hawakuweza kusimama, wakaenda wakasababisha ajali kwenye lori ambalo lilishapata ajali. Lakini baadaye likaja lori lingine ambalo lilisimamishwa na polisi, walikaidi amri ya kusimamishwa na wenzetu wa polisi, wakaenda tena pale wakasababisha ajali kwenye watu ambao wengine walishakuwa wazima na walikuwa wanawasaidia abiria na maiti zile ambazo zilikuwa watu ambao wameshafariki pale. Kwa hiyo nisisitize na niombe sana madereva wote wanaopita kwenye wilaya yetu hii ya Mufindi, tuzingatie taratibu za barabarani na sheria. Kwanza kama dereva, barabara uliopita asubuhi sio utakayopita mchana au usiku. Barabara utakayopita wakati wa kiangazi sio barabara utakayopita wakati mvua inanyesha. Na kilichotokea siku ya leo na kwenye wilaya yetu ya Mufindi hii, mwezi huu wa 6 mpaka mwezi wa 8 kunakuwa na ukungu sana, hasa nyakati za usiku. Kwa hiyo uangalifu mkubwa unahitajika. Lakini tunapokuwa tunaendesha magari basi tutii. Sisi kama wilaya tumeweka taratibu. Maaskari karibia muda wote wapo kwenye hizi barabara, wanatoa maelekezo pamoja na kufanya ukaguzi. Kwa hiyo haya magari mawili, dereva wa Costa pamoja na dereva wa lori, kama wangetii sheria ya kusimamishwa wakasimama, wangeelekezwa kama ambavyo walielekeza magari mengine yaliyopita pale kwenye eneo lile la ajali ya mwanzo vizuri, basi leo tusingekuwa na shida hii ya kupoteza ndugu zetu hawa 19. Kwa hiyo nisisitize sana wenzetu madereva ambao wanapita hapa watii sheria bila shuruti. Ukisimamishwa sio lazima unakaguliwa leseni, sio lazima unakaguliwa matairi, sijui breki zimefanya nini. Wakati mwingine unasimamishwa, na hasa kwenye tukio hili la leo ilikuwa ni kuwaelekeza kwamba wanakoelekea ni sehemu ambako kuna shida, kwa hiyo walipaswa wawe waangalifu. Bahati mbaya sana hawakuwa waangalifu, lakini tunamwachia Mungu haya yote, tunawaombea hao wenzetu ambao wameshatangulia na waweze kupata pumziko la amani la milele. Lakini pia tunaendelea kujipanga. Afande RPC amekuja hapa, tunajipanga kuimarisha usalama zaidi katika kipande chetu hiki, hasa nyakati za usiku, kuimarisha doria, lakini na kuchukua hatua wale wote ambao wanakaidi amri zile za barabarani ambazo zinatolewa na wenzetu wa jeshi la polisi. Lakini pia tunaendelea kushirikiana na familia hizi ambazo wamepotelewa na ndugu zao, kuona namna gani kama serikali tunaweza tukasaidia kwenye mambo ya hapa na pale. Kwa hiyo tunaendelea nayo, tuna imani tutafika nayo vizuri, tunamtanguliza Mungu mbele, tunaendelea kusimamia sheria kwa kushirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi. Nashukuru sana.